Nimekwambia janja janja tumeziacha kaka, tuna timu bora mno.
Kwa hiyo kesho mnapita geti kubwa.
Geti kubwa kama kawaida.
Amewapa kiburi kwamba jana ujue kwamba mnaenda kucheza dabi ya Kariakoo, na ukitaka kuonekana kwamba uuze jina kwenye Tanzania, maana yake kwamba mechi ya kesho ndio inakuja kuuza majina kina Mutale.
Joshua huyu. Joshua wao wamemchukua kwa ajili ya kumpiga chenga Shomari Kapombe kama walivyomchukua yule Chikwende. Mimi hawezi kunisumbua Joshua.
Chama amesoma shule ya kanisa. Wanatakiwa wawe watu wasio na dini. Kama mimi Zuberi Ngechelo. Ni kupiga kupiga kupiga, mwishoni mwamuzi aseme tu basi. Na sitisha mpira mpaka kesho.
Kuelekea kwenye mchezo wa Kariakoo Derby kesho, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tuko na mashabiki wa klabu hizi mbili, Simba pamoja na Young Africans. Tutazungumza nao namna ambavyo wanatazama timu zao kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Tuko hapa na moja ya shabiki mkubwa wa Young Africans. Brother, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Selemani Mapoka, maarufu kama Sele Makonde.
Sele Makonde ni shabiki wa?
Mshabiki wa Young Africa, sio shabiki tu, mwanachama wa Young Africa.
Shabiki na mwanachama wa Young Africans. Pengine namna ambavyo unaitazama timu yako kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Kwanza ni mchezo mkubwa, jambo la kwanza, na pili sina mashaka juu ya jambo hilo, naamini tunaweza tukashinda kwenye hii mechi, lakini ndio hivyo kwa sababu tuna timu nzuri.
Ni mchezaji gani ambaye anakupa kiburi kwamba kesho lazima akupe ushindi mbele ya wapinzani wako Simba?
Nikisema nitaje nitakuwa nawakosea sana. Wachezaji wote wananipa kiburi. Yaani wote wananipa kiburi. Unajua ananipa kiburi mpaka Dennis Nkane. Ananipa kiburi.
Wewe Dennis Nkane huyo ambaye hapati nafasi ya kucheza.
Yaani yule yule ananipa kiburi, anataka kizima fullback ya kulia.
Kwa hiyo unataka kuniambia kesho Nkane anaweza kuwafunga Simba?
Sio Nkane tu kaka. Sijui nimtaje mzee Chama kwa sababu si wanamuita mzee. Sijui ni mzee Chama sijui. Yaani sipati picha kwa kweli kwa game ya kesho. Ila naamini tutashinda.
Kesho mtapitia uwanja geti kubwa kesho. Mnapita geti kubwa.
Kama kawaida geti kubwa. Zile janja janja tumeacha kaka.
Yanga lakini nasikia wanarukaga mageti.
Ndio maana nimekwambia janja janja tumeziacha kaka. Tuna timu bora mno.
Kwa hiyo kesho mnapita geti kubwa.
Geti kubwa kama kawaida.
Anakandwa ngapi mnyama?
Kwa haraka haraka tu nikiangalia kama namba ya Debora.
17.
Kama namba ya Debora.
10?
17.
Shukrani sana.
Asante.
Tuko na mwingine hapa ambaye ni shabiki wa Simba Sports Club. Tutapiga naye story na kutaka kujua yeye kwa upande wake anatazamaje timu yake kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Brother, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Benjamin.
Mbona kinyonge sana? Au ndo Simba haikupi matumaini?
Hapana. Kesho na uhakika nashinda.
Unashinda kivipi yani? Kwa sababu Yanga bwana sio mchezo.
Nafunga vizuri tu.
Mchezaji gani ambaye anakupa kiburi kwamba kesho mnaweza mkashinda?
Dibla.
Dibla. Pengine kwa unavyotazama kikosi chako unakiogopa kiasi gani? Yaani unaogopa Yanga kiasi gani?
Yanga kiufupi pale kwa sasa hivi nilivyoona kikosi changu sina mtu wa kumuogopa.
Azikiwa umuogope?
Hapana, simuogopi. Kulikuwa kuna watu walikuwa wanachoma, ndio bado nilikuwa namuogopa, lakini kwa sasa hivi hapana.
Unatamani mchezaji gani wa Yanga ambaye kesho labda asicheze yani?
Max.
Max. Kwa hiyo ndo unamuogopa Max.
Wewe namkubali, niseme tu ukweli.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi? Unatamani angekuwa anachezea Simba? Yaani yuko Yanga lakini unatamani angechezea Simba.
Max.
Max Nzengeli. Unawaambia nini mashabiki wenzio wa Simba?
Kesho ushindi upo.
Ushindi upo. Yanga anakufa goli ngapi?
Moja tu.
Moja. Anafunga nani?
Dibla.
Kwa nini Dibla? Au kwa sababu alifunga Simba Day?
Yule ni fundi. Tuache tu masiala, yule ni fundi.
Kapewa jezi namba 17, jezi ambayo alikuwa anavaa Clatous Chota Chama.
Ile ina haki ya kuvaa yule. Yani yule ni mchezaji mzuri, niseme tu kweli.
Kwa hiyo jamaa amewalipa.
Yule kiufupi pale bosi hajazingua kwenye usajili.
Shabiki mwingine wa Young Africans atajitambulisha hapo, tutazungumza naye. Brother, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Kasimu Idi Monji AK Babu Kaju.
Sure boy.
Ya Shwabo Mtobadi.
Yanga kesho mnapiga na Simba, Simba ya kutoka Misri.
Kama kawaida lazima Simba kesho akae.
Ngapi anakaa?
3-0.
Ni kipi kinakupa kiburi kwamba Simba anafungwa kwenye mchezo wa kesho?
Kikosi kizuri cha kwanza, kikosi cha mwaka jana cha msimu uliopita wote wapo. Yaani wote wapo. Yaani kuanzia 1 mpaka 7 wote wapo. Yani.
Simba amesajili lakini.
Najua
Mchezaji gani wa Simba unamuogopa?
Joshua Mutale.
Joshua Mutale.
Ni mtubadi sana.
Kwa hiyo ungekuwa wewe Gamondi kesho Joshua Mutale ungemuundia tume kwamba asicheze kabisa.
Sana sana. Kabisa yule ni mzuri. Yaani haina unafiki. Mutale ni mzuri.
Kwa Joshua Mutale ndo mchezaji hatari.
Mzuri mzuri sana, namkubali sana Mutale.
Umuogopi Kibu Dennis?
Hapana hapana. Simogopi. Hata kabisa simogopi nani, simogopi.
Unatamani kuona Simba akifungwa kwenye mchezo wa kesho?
So yaani lazima afungwe 3. Yaani hamna 3 anakaa fresh.
Goli 3. Bana asante.
Fresh na noma.
Tuko na Chunya hapa ambaye ni shabiki mkubwa wa Simba Sports Club. Maana hongera ni kwanza mmetoka Misri na Simba Day mmeshinda.
Asante sana.
Pengine unatazamaje kikosi chako kuelekea kwenye mechi ya kesho?
Kikosi changu natazama kwamba mchezo wa kesho Yanga anakufa vizuri tu, anakufa.
Kipi kinakupa kiburi Yanga anakufa na kufaje ikiwa timu yake imekamilika na ukitazama kila idara wako sawa?
Yaani kinachonipa chachu kubwa cha kumaanisha kwamba Yanga kesho anakufa ni kitu kimoja, kwamba Mo ameshavunja kibubu kwa ajili ya kuwaleta wachezaji hatari sana kwenye kikosi cha Simba. Kwanza kingine najivunia na wachezaji wapya ambao wenye usikivu mkubwa, umeelewa eh? Lakini pia bado tena pale pale kwenye Simba, maanake Mo alichokifanya kwamba kuniletea wale wachezaji na amewapa kiburi kwamba jana ujue kwamba mnaenda kucheza dabi ya Kariakoo. Na ukitaka kuonekana kwamba uuze jina kwenye Tanzania, maana yake kwamba mechi ya kesho ndio inakuja kuuza majina kina Mutale, kina Mukwala, sio kina nani bwana eh. Kwa hiyo mnachojua mimi wamepewa chachu ile kwa siku ya kesho. Sidhani kama Yanga atatoka pale eneo hili.
Kwa Yanga anakufa ngapi kesho?
Kesho Yanga nataka apigwe kimoja tu cha nguruwe kwa sababu usumbufu mimi sipendi.
Kwa nini Simba mnang'ang'ania goli moja wakati timu yenu inashindwa kufunga?
Yaani nataka goli moja kwa sababu goli moja lina maumivu sana kuliko hata goli 5 au 6.
Wanapiga tano.
Walitupiga 5 lakini tushasahau hayo.
Kwa nini msilipe kisasi cha goli 5?
Hatuwezi kulipa goli 5, mpiga kwanza kimoja, alafu kwenye ligi kuu ndo tutapiga 5.
Kwa Young Africans tunamuogopa mchezaji gani ambao utamani kabisa kumuona kesho?
Mimi Yanga Africa simuogopi mchezaji yoyote.
Kwa hiyo kila kitu kiko sawa.
Yaani kila kitu kiko sawa. Na sifikiri kusema kama kuna Yanga nitachukua mchezaji kumleta Simba kwa kikosi cha saizi.
Kuna uchawi kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Uchawi wanao Yanga.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kwa nini Yanga ni wachawi? Kwa nini unasema Yanga uchawi wanao?
Yanga nachomaanisha kusema wachawi, mara nyingi inapokutana dabi ya Kariakoo, ninachojua mimi benchi la ufundi wa Yanga huwa siku hiyo wanakuwa hawana amani, na mpaka dakika sidhani kama wako Dar es Salaam, na hisi watakuwa tofauti na Dar es Salaam kwenda kuchukua uchawi ile kesho kwa ajili ya kuizuru Simba. Lakini Simba imeshakaa vizuri, kesho naamini kabisa anakufa goli moja tu, nataka apigwe pale basi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Wananchi! Weka mada, weka mada, weka mada.
Kesho mnaenda kucheza dhidi ya Simba,
Weka mada.
Ndio.
utajitambulisha kwa unaitwa nani?
Naitwa Amanzi Ligoma.
Shabiki wa Young Africans.
Sana.
Mwanachama lialia wa Yanga Afrika.
Kesho mnaenda kucheza na Simba.
Ndio.
Maandalizi, namna ambavyo umetazama timu yako, mnatoka kesho.
Kutoka tunavyoingia ndo tunatoka. Unaachaje kutoka kati umeingia?
Kwa kesho mnamfunga Simba.
Mlango upo.
Mapema. Simba kwao Likuyu. Mjini anakaa mtu. Kwa hiyo sisi ni chuma juu ya chuma kwa heli.
Azito timu ya tano hizo.
Anakufa ngapi Simba kesho?
Yaani kwa kumsamehe tatu, maana hapo nikiangalia washamtukana Jani Otos Baleke, tunao yule mbaya wao Prince Mpumelelo mzee wa miavuli.
Goma.
Wewe uogopi Joshua Mutale?
Nikimaliza kikosi.
Tulimuona wapi?
Ndugu yangu umeshawahi kuonana na sungura? Yaani umewahi kumkuta sungura akikimbizana na mbwa? Sungura anavyenga sana. Mbwa anaishia kulia tu. Mimi Joshua nimemfuatilia. Sio hapa tutoka akiwa Zambia. Anasumbua sana mabeki. End product yake ni zero.
Hamna kitu. Kwa hiyo Joshua umuogopi?
Amecheza mechi nyingi kule, amefunga magoli machache zaidi na assist chache. Sawa, timu aliyotoka mpaka saizi ipo nafasi ya tatu. Joshua huyu. Joshua wao wamemchukua kwa ajili ya kumpiga chenga Shomari Kapombe kama walivyomchukua yule Chikwende. Mimi hawezi kunisumbua Joshua.
Kwa usajili gani wa Yanga umekukosha sana msimu huu?
Yani kuja kwa Prince Mpumelelo Dube na Jani Otos Baleke. Kiufupi umenipa raha sana kwa sababu Mzize alikuwa ananipa pressure.
Umenunua jezi ya Yanga?
Kwa kuwa tu sijaivaa
Shukrani sana.
sana, wala usijali. Asante sana, asante sana.
Jina naitwa Zuberi Twaibu Ngechelo kutoka Rwinga Magengeni.
Twende baba.
Lihina lyangu kwanza ni Bangema na Zuberi Ngechelo kuhuma kulwingo ko. Kilavo nenu haidi kileve mamtangazaji.
Kirebe ye kirebe.
Kileve yani ni kitu na kuhaidi nitakuwa naongea. Hawa jamaa wamiishe kutukana. Timu ya wazee, timu ya wazee. Mzee siku nyingi ana akili nyingi kwa sababu amekwepa mikuki mingi mpaka nito mzee. Tarajia zisipo timu ya tatu. Mimi na ama Rwinga narudi tena Mpuga nilikojenga zamani.
Ndio maana tunasema mnamsikia huyo anasema atahama Rwinga.
Narudia tena nisipo wakunguta tatu. Usalama wao refa agome kuanzisha mpira. Akianzisha wamekufa.
Tatu Simba anakufa.
Tatu kwa sababu kikosi napanga mimi nikiwa nyumbani.
Tupangie kikosi chako sasa.
Kikosi cha naanza kazi sasa inavyoanza. Kama kawaida wa kwanza atakuwa Diala, nadhani wote wanamjua hawa.
Twende.
Kulia atakaa yule yao yao kwa simu yao mwenzangu. Tatu huku kuna mtu nimemleta anaitwa Boka. Nne nadhani atakaa Jobu. Tano atakaa yule bwana mdogo wa Zanzibar, na hisi msahau sahau jina.
Baka.
Asante sana, umenisaidia. Kuna vitu vinanipotea potea kidogo.
Yanga nzuri.
Ehe, nimetaja tano imesha hiyo. Sita pale atakaa Alidi Aucho. Sawa. Saba kule nadhani nimweke nani? Baki timu sasa ya chaga. Atakuwa Max na Pacome, kati yao huyo atapokezana namba. Max atapita juu, Pacome atapita 11, nitarudi kati hapa kidogo. Atakuwa mtu mmoja anaitwa nani bwana Rudani Dukabuye, mpira kiungo wetu. Mtangazaji, mimi naridhika sana ninaposikia ke.
Mwa mwisho.
Wa mwisho atakuwa kesho ataanza Dube.
Sasa kwa nini Chama hayupo?
Chama tutamweka aje angamize wazazi jioni sana baada ya kazi tushamaliza wenye tano zetu. Kwa sababu nataka wale wenye tano waongeze tena tano, wengine wajacheze mpira.
Kwa hiyo Chama akianza mtu awaangamiza Simba.
Zitatimia.
Kwa nini sisitimie?
Yule amesoma kwa shule ya kanisa yule. Chama amesoma shule ya kanisa. Wanatakiwa wawe watu wasio na dini. Kama mimi Zuberi Ngechelo. Ni kupiga kupiga kupiga, mwishoni mwamuzi aseme tu basi. Nasitisha mpira mpaka kesho. Nisamee sana kwa hayo. Hao jamaa wamenitukana sana.
Kwa hiyo wewe hamna mchezaji wa Simba ambaye unamhofia?
Mimi siwezi kumhofia mtu mazoezini kama hapa. Mimi mwenyewe nikiwa kwenye mazoezi ni hatari. Nipeleke kwenye mechi. Unanitafuta Ngechelo yuko wapi hapa? Simba yale ni mazoezi, game hawajacheza.
Game amecheza Yanga.
Yanga michezo kule, nilikutana na mtu mmoja kutoka huko nani nchi za kizungu huko. Timu gani Ujerumani ile? Asante sana Ujerumani, tukakutana na kaza chifu mwenyeji wa pale akakungutwa. Dozi ilikuwa inakaribiana tu na ile Simba, ile kidogo tu tulipunguza kwa sababu nyumbani kwao. Kwa hiyo hawa tutawapa tatu, tutawafunga safari tatu tu kwa sababu ya kutengeneza heshima. Isije ukasababisha zogo, kwa sababu tuliwapiga tano, wakafukuza kocha, wakafukuza kocha, wakafukuza mwamuzi, wakafukuza na jopo lote na ndio fundi. Safari tunawauguza kidogo. Tutapiga tatu, wajipange tumalize tano kwenye ligi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ni mwendelezo wa tambo za mashabiki wa vikosi vya Simba na Yanga wakitamba kuelekea katika mechi yao ya kesho ya dabi ambayo inatarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa saa 1 kamili jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na tuko na mashabiki wa Simba Sabra ambaye tutazungumza naye. Bana, mmejipangaje kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Tumejipanga vizuri, kikosi chetu kipo tayari kwa maandalizi ya kesho. Kikubwa dua tuamke salama, mechi iweze kupita salama.
Lakini mnaonekana kama Simba hamujiamini kuelekea kwenye mechi.
Tunajiamini sana. Kesho na mapema sana tuko uwanja wa Taifa pale kumuua Yanga.
Yanga wana kikosi kizuri sana na kikosi chao hakijabadilika. Wale walikutisha.
Mwaka jana Simba ilikuwa mbao mara tufunga, sasa tuna usajili wa watu wadogo wadogo pale under 17 akina Debora Fernandes, akina Mutale pale, akina Mukwala, watoto wadogo wadogo tu under 17 tunao pale.
Kocha amesema kwenye eneo la ushambuliaji kuna shida.
Uzuri wa Simba anafunga viungo, afunge wafungaji.
Oh, naamini kwamba kesho Yanga anafungwa.
Anafunga goli nyingi sana.
Goli?
Nyingi sana.
Nyingi ngapi?
Kisasi kinarudi, wao ndai inarudi.
Goli 5.
Inarudi zile zile, wao nda kesho.
Nani anafunga?
Debora Fernandes Mavambo, Fernandez, Mukwala pale na Mutale pale. Yes.
Kuna wewe mchezaji gani wa Yanga ambaye utamani kabisa acheze kwenye mechi ya kesho na unajua atakuwazibu?
Aziz Ki. Yes. Sogea huo.
Utamani Aziz Ki acheze Simba?
Yes, natamani sana. Leo kesho.
Yaani ungekuwa na uwezo ungemchukua Aziz Ki kumpeleka Simba.
Sana sana sana.
Shukrani sana.
Asante.